Joy, umepajuaje hapa?
Nashindaje kupajua mahali alipo mume wangu?
Kwani mimi bado kuna kazi ya kufanya hapa?
Unatakaje kwani?
Nimeondoka nyumbani bila ridhaa ya mume wangu. Akirudi pale nyumbani asiponikuta itaniletea shida.
Uko sahihi. Tunafanyaje sasa kuhusu mwenzi?
Ndio maana nimeuliza kama bado nahitajika hapa.
Sawa, nenda, lakini ukipata nafasi urudi. Mi bado naendelea kufanya ibada ya kumrejeshea nguvu zake.
Lakini mjomba, sitakuwa sawa tu.
Asili itaongea.
Sawa.
Kwa hiyo mwanangu ulienda kwa mganga na ukuniambia.
Maji yalikuwa shingoni na hata sikuwa na nafasi ya kujieleza.
Ehe. Shida kubwa ilikuwa ni nini hasa?
Yule demu ulikuwa ndo tunapendana, sio binadamu, ni shetani.
Ah. Shetani kivipi mwanangu? Hebu kuwa serious mwanangu.
Ndio hivyo nakwambia sasa. Ile sio binadamu wa kawaida, mdao ni rogwa. Na hata sikuwa na ruksa kusimulia nini kinachopitia.
Hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo unataka kuniambia yale mapenzi hayakuwa ya ukweli kabisa?
Kwani umesahau siku zile nilikwambia uwe tayari kurogwa? Una uhakika kuwa unataka kujua unachotaka kukijua?
Ndio.
Hakikisha unarogeka.
Kurogeka tena?
Haswa.
Ujue sikufikiria kabisa kama ulikuwa unamaanisha kurogwa kwa maana ya uchawi.
Usharudi?
Yeah. Mgeni yuko wapi kwani?
Ndio nilikuwa nimemsindikiza. Ehe. Nini kimemkuta shemeji?
Ni ujinga wa hali ya juu sana. Achana nao tu.
Ujinga ndio alikuwa analia.
Hauwezi amini. Nimefika pale nimekuta mwanamke kalala chini kafa. Kuna mtu alikuja ikabidi nimtoe pale asijue. Sasa narudi nakuta eti maiti haipo. Si utoto huu?
Maiti haipo, imeenda wapi? Na aliyekuwa amekufa ni nani?
Unakumbuka nishakwambia kwamba kuna mwanamke nilikutana naye anafanana sana nawe?
Ndiyo nakumbuka.
Basi ndio huyo mwanamke. Na sijui imekuwaje mpaka akawa na ukaribu na kibaka kama yule. Wakati nimeshamkanya mara nyingi sana aache kuwa na ukaribu na watu wa ovyo.
Hem, samahani kidogo. Kwani wewe unajua ndugu wenu ukoje? Kwa sababu uniambia ni mdogo wako lakini sio ndugu ya damu.
Mimi nilimsaidia tu. Undugu wetu ni wa hiari, sio wa bloodline.
Sasa kwa nini unavaa sana matatizo yake? Naona kama mnajitesa na kusumbuka na mtu ambaye unachagua la kuachana naye.
Labda tuko tofauti kidogo. Kwa upande wangu ndugu sio lazima kushare damu. Ndugu ni yeyote yule ambaye niko naye karibu na tunafaana. Mimi najua tumepitia maisha mengi sana. Siwezi kumwacha wakati wa changamoto.
Sasa huoni kama nakusababishia matatizo? Vipi kama huyo mwanamke angekuwa amekufa kweli? Huoni kama mngeingia kwenye matatizo wote wawili?
Mbona kama unatumia nguvu kubwa sana kunifanya nimchukie? Kuna nini?
Hapana, utakuwa umenielewa tofauti. Lakini najaribu kutafuta namna ya wewe kupunguza mizigo isiyokuwa ya lazima.
Vipi unaona Timundi?
Alinicheki nikamwambia bado sijakutana na wewe.
Utamgawia zaga ili mchongo uende chap chap. Maana naona kashana kurudi tena mzigoni.
Alafu ujue hatujaongelea jambo la shaka. Kuna siku niliona Titimundi kamzimisha mtaani. Walipishana nini kwani?
Hilo bosi silijui kabisa.
Tena itabidi umtafute Mashaka ujue shida ni nini. Kwa maana tusije tukawa tunafanya kazi na watu wana ugomvi, tukajikuta tunaharibu pasipo kujua.
Kivipi yani? Mbona sijakuelewa?
Najua itakuwa inakuchanganya sana hii, lakini jaribu tu kunielewa. Kwa sasa mimi na wewe hatuwezi kuwa kwenye mahusiano.
Hivyo tu? Then unatarajia mimi nikuelewe?
Sasa unataka mimi nikuelezee kitu gani? Mbona unakuwa sio muelewa wewe?
Joro, hivi unajua huko nilikotoka nimewakataa wanaume wangapi kwa sababu yako? Wanaume wenye pesa, wenye maisha yao. Mwanamke nikashikilia msimamo mpaka narudi.
Leo unaniambia eti hatuwezi kuendelea na mahusiano basi na sababu inayoeleweka kweli? Hebu niweke wazi, kuna mwanamke mwingine umeweka naye mahusiano au?
Sijasema hivyo.
Usijali kuhusu maumivu nitakayopitia, niambie tu ukweli. Nafasi yangu imechukuliwa?
Vipi, kuna jipya?
Hapana mjomba, ni vyema tu kwamba hajajua kama kuna jambo linaloendelea. Amehisi tu ni mdogo wake kamletea michezo.
Basi sawa, kuna sehemu nataka nikutume upeleke ujumbe.
Naam.
Nenda pale nyumbani, kaambie mpango leo mimi sitarudi.
Lakini mimi sipajui. Sawa mjomba, nitafikisha ujumbe.
Sasa kwa nini usiachane na huyo manzi? Hizo mambo zenu simshamalizana naye au?
Tatizo ni hiyo pete nitakiwa nirudishe kwa mwenye nayo. Na mbaya sasa sijui hata nani aliyoichukua.
Kama ishu ya pete si ni swala la kumwelekeza tu mtaalamu kwamba pete imepotea au?
Mzee, unataka ni wao au? Alisema sina hata uwezo wa kuilipia, ni kitu yenye magharama yasiyohusisha pesa.
Yasiyohusisha pesa kivipi tena?
Ni mambo ya kiroho, mimi hata sielewi.
Sawa. Najua wewe ni ngumu kunielewa, lakini jaribu kuwa na subra. Nipe muda kidogo nijifikirie, nijipangilie, nitakuelewesha vizuri na imani utanielewa.
Yaani nakuelewa nini? Kwamba nalizia kuachana na wewe au?
Hakuna chaguo lingine zaidi ya hilo.
Hivi ni wewe kweli? Au naota jamani?
Unaweza kuwa mjozi, lakini unatakiwa kuelewa ndoto yako na mwendelezo wa maisha halisia baada ya kuamka.
Wewe unipendi tena Joro? Nijibu, unipendi Joro?
Acha basi, wewe unadhani mimi napenda kukwambia hivi?
Kumbe shida ni nini?
Sitaki kukwambia kwa sababu sitaki ufe.
Fa?
Nisikilize mama, hapa unavyoniona nipo kwenye majanga mazito sana na sina muda hata kukuelezea imekuwaje. Ninachokuomba, nipe muda nitoke kwenye hii mitihani kwanza, then tutakaa tutaongelea mambo, ila sasa siko sawa mama yangu.
Wewe ungekuwa ndio mimi, uambiwe kuna kifo, then uambiwe utulie tu, ungeelewa kweli?
Hivyo wewe ulikuwa shule au?
Unataka kusemaje?
Hiyo shule gani ulikuwa unasoma? Maana naona kama umekuharibu tu akili.
Nimekuwa chizi sio?
Toka nje.
Nini?
Toka nje!
Mimi sina shida na hayo mambo. Alafu Joro ulimfanyia nini kwani? Maana alikuja hapa nalalamika kinoma.
Alisemaje?
Hakunipa details vizuri. Alisema tu kwa mambo uliyomfanyia anamshtakia Mungu. Kwani nini hasa kilitokea?
Yule jamaa nilifuma ipo na yule mchawi hapo kitandani. Japo nilijua naweza soma takwa yake kufanya vile. Maana hata mimi nilivyoingizwa mkenge na yule mwanamke, hata sikujua ilikuwaje.
We, usitaki kuniambia kwamba Joro alikuwa anamaanisha wewe ndio uliwaforce wapige show mbele yako.
Nilitaka kumfundisha yule mwanamke kuwa katika maisha kuwa upande wa unyonge ni miaisho.
Da, wewe mwanangu una roho ya kikatili kinyama. Wewe Joro si mwanao kabisa yule.
Kwa nini sasa kunichana kuwa namtaka yule mwanamke? Maana hata wakati natafuta pete nilikuwa naye na hakusema kitu.
Ila kama naanza kupata picha hapo.
Ujue Jolo, haya mambo ya uchawi uchawi yameanza kuongelea kitambo yani. Alafu alikuwa anasema nimtafute mtu sijui anahusika na hayo mambo. Ni kama vile alikuwa anatafuta mganga, ila mimi sikumuelewa.
Basi wewe ndio huyo mwanamke kaanza kumsumbua muda. Ni mimi tu sikusanuka.
Sasa hapo unatakiwa ufanye kitu.